Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 25 Januari hadi tarehe 31 Januari 2025. Machache kati ya mengi tuliokuandalia siku ya leo ni pamoja na Baraza la Madiwani Jiji la Dodoma lapitisha bajeti ya shilingi bilioni 147. Kituo cha afya Makole kujengewa jengo jumuishi la kutolea huduma. Na katika michezo, Dodoma Jiji FC inatakiwa kuwa na umoja katika kufikisha timu kwenye mafanikio. Nitakaye kusomea matukio ya wiki siku ya leo ni mimi Asteria Frank. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Halmashauri ya Jiji la Dodoma imepitisha bajeti ya shilingi bilioni 147 kwa ajili ya kwenda kumaliza miradi mbalimbali ya kimaendeleo ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Hayo aliyasema mstahiki meya wa Jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutoka kwenye mkutano maalum wa baraza la waheshimiwa madiwani lililofanyika Januari 30, 2025.
Kwa mwaka huu tutachukua bajeti ya halmashauri ya Jiji la Dodoma ambayo inafikia takriban bilioni 147, inalenga kwenda kukamilisha viporo katika kata zetu 41. Viporo hivyo kwa maana tafsiri ya rahisi sana, viporo ni mradi ambao haukuisha kwa wakati, na miradi ambayo haikuisha kwa wakati ilitokana na mingine kuibuliwa na sisi wenyewe na serikali kwa ujumla, na viporo vingine vilitokana na miradi ambayo ilibuliwa na wananchi wenyewe. Hivyo tumetenga kiasi cha bilioni 7.1 ili iweze kwenda kukamilisha hivyo viporo. Lakini maeneo mengine ambacho bajeti yetu yamelenga ni katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika azma yake ya nishati safi, utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti. Hivi vitu vyote vimepewa nafasi kubwa.
Katika maadhimisho ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan jijini Dodoma, maadhimisho hayo yamefanyika kwa kupanda miti 1480 katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma, yakiongozwa na mkuu wa mkoa Rosemary Senyamule.
Leo tumepanda miti ya kumbukumbu hapa tukiwa tunaunga mkono juhudi kubwa na kazi yake ambayo amekuwa akiifanya ya kutunza mazingira. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye aliyeanzisha kazi ya kukijanisha Dodoma mwaka 2017, ambapo alizindua upandaji miti na neno la Dodoma ya kijani lilianza wakati huo akiwa makamu wa rais mwaka 2017 pale Mzakwe ambako alipanda miti. Tangu wakati huo tuliendelea na kauli mbiu ya kusema Dodoma ya kijani, na yeye alisema dhamira yake ya kutamani Dodoma kuwa ya kijani wakati huo akiwa wizara husika anayosimamia mazingira. Mungu si Athumani, baadaye amekuja kuwa rais yeye mwenyewe.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweri alisema ni wajibu wa kila mwananchi kufanya usafi, hivyo sehemu zenye vikundi na kampuni ya kukusanya taka inatakiwa kusimamiwa ipasavyo ili kuhakikisha usafi unafanyika kwa kiwango cha juu. Aidha, alisema kwa kuzingatia hilo zitawekwa CCTV kamera za kuweza kusaidia kuimarisha ulinzi na usalama wa halmashauri.
Yako maeneo yana makampuni ya usafi, yako maeneo yana vikundi vya usafi, lakini ni wajibu wa mwananchi mmoja mmoja kufanya usafi wa eneo lake. Kwa hiyo tuimarishe usimamizi. Na kule kuna makampuni na vikundi na vinalipwa kwa kufanya kazi hizo, visimamiwe. Mara kadhaa nimewahi kusimamisha magari ya makampuni ya kusafisha takataka, hayajafunikwa, takataka zinadondoka katika gari linaondoka na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni issues of supervision. Lakini la pili, nitaka tu nisisitize kama pia sehemu ya kutoa elimu na kujiandaa, lile la CCTV kamera kuimarisha usalama wa mji wetu. Maongea hapa Bwana Fungo vizuri ya kitaalamu, sio ni yangu kuyarudia, lakini niseme tunachokimaanisha ni nini. Tunachokimaanisha, tunakoelekea utaona askari wachache barabarani huko wanapita kwenye doria, kwa sababu kutakuwa kuna kamera zinazofanya kazi badala ya kuwatuma askari.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma imetenga kiasi cha shilingi milioni 100 ya mapato ya ndani kwa ajili ya ununuzi wa vyakula kwenye shule ili kuendeleza ajenda ya lishe kwa wanafunzi, ambapo kiasi cha shilingi milioni 50 kimekwisha tumika kwa robo ya pili, Oktoba mpaka Disemba, na robo ya tatu kiasi cha shilingi milioni 50 kitatolewa tena. Hayo yalisemwa na mchumi wa Jiji la Dodoma Francis Kaunda katika kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya cha kupitia na kujadili mapendekezo rasimu ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024-2025.
Katika kuboresha masuala ya lishe, halmashauri ya jiji itenge jumla ya shilingi milioni 100 kupitia mapato ya ndani kwa ajili ya kuhakikisha utoaji wa vyakula mashuleni unafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni taarifu kamati yako kwamba kwa kipindi cha Julai hadi Disemba jumla ya shilingi milioni 50 iliweza kutolewa na imeweza kutumika kununua vyakula mashuleni. Hili ni mojawapo ya fanikio kubwa ambalo mwenyekiti uliagiza katika kamati hii, na tunaahidi katika kipindi hiki cha robo ya tatu ile milioni 50 iliyobaki tutaenda kuikamilisha.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma ilifanya makabidhiano ya eneo kwa ajili ya ujenzi wa jengo jumuishi katika kituo cha afya Makole, jengo ambalo litajumuisha huduma mbalimbali ikiwemo kuokoa vifo vya mama na mtoto. Akizungumza na waandishi, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Makole, Dr. Revocatus Baltazari aliishukuru serikali kwa kutoa fedha za ujenzi huo kwa sababu itapunguza adha kwa wananchi kwenda kutibiwa sehemu za mbali.
Kwa majina naitwa Dr. Revocatus Baltazari, ni mganga mfawizi kituo cha afya Makole. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukabidhi eneo kwa ajili ya ujenzi wa jengo jumuishi la kituo cha afya Makole. Na kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia fedha na kuweza kuona haja ya kuweza kujenga jengo hili kutokana na idadi ya wagonjwa kuwa wengi, lakini pia na majengo kuwa finyu katika kituo cha afya Makole. Jengo hili linajengwa kutokana na baadhi ya huduma ambazo zinakosekana katika kituo cha afya Makole, ikiwepo huduma za emergency, huduma za kulaza, lakini pia theater iko moja, na pia wodi za upasuaji. Kwa hiyo jengo hili linaenda kujibu yote hayo, kwa sababu huduma zitakazopatikana ikiwepo ni huduma za emergency, huduma za radiolojia, huduma za maabara, huduma za vyumba vya madaktari vitaongezeka, lakini pia kuna wodi za kulaza, wodi za watoto chini ya miaka 5, wodi za magonjwa ya ndani wanawake na wanaume, lakini pia wodi za upasuaji zitakuwepo pia. Lakini pia kuna floor ambayo ina wodi za kina mama wajawazito, kutokana na idadi ya kina mama kuwa wengi katika kituo chetu, lakini pia maeneo ya kuwatolea huduma yako machache. Kwa hiyo kuna wodi zitakuwepo, lakini pia na chumba cha upasuaji cha kina mama wajawazito kitakuwepo.
Kwa upande wake, mhandisi wa Jiji la Dodoma Nicodemus Kileo alikuwa na haya ya kusema.
Siku ya leo tumefanya site possession kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wetu wa jengo la ghorofa ambalo litakuwa ni multipurpose building. Mkataba wetu tumesaini tarehe 17 mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo siku hii ya leo ambayo ni tarehe 24 tumefanya site possession, na makubaliano yetu kuanzia tarehe 27 mkandarasi atakuwa site kwa ajili ya commencement, kwa ajili ya kuanza kufanya zile mobilization na shughuli nyingine. Mkataba ni wa jumla ya siku 365 na ni matarajio yetu kwamba utekelezaji wake utaenda smooth na itakamilika ndani ya ule muda ambao umepangwa na tunategemea usizidi.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, endelea kutazama matukio ya wiki tulokuandalia siku ya leo. Na sasa ni habari za michezo. Jiji la Dodoma lilifanya hafla ya kuaga mwaka 2024 na kuukaribisha mwaka 2025. Aidha, kuaga wastaafu na kuwakaribisha watumishi wapya. Hafla hiyo ilifanyika katika bustani ya mapumziko Chinangali Park, huku ikitanguliwa na bonanza la michezo lililojumuisha mashindano mbalimbali. Akizungumza na waandishi, diwani wa kata ya Mtumba Edward Maboje alisema anaupongeza uongozi wa halmashauri kwa kuandaa jambo hili kwa sababu limewakutanisha watumishi pamoja na kudumisha upendo na mshikamano.
Naitwa Edward Maboje, ni diwani wa kata ya Mtumba kwenye mji wa kiserikali kule na ambako TBC ndiko mnakojenga kituo chenu.
Bonanza hili hapa ni la kuaga mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025. Lakini nataka niseme kwa umri wangu na kwa muda mwingi nikiwa diwani, halijawahi kutokea bonanza kama hili. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi na management yake. Wakurugenzi wamepita wengi mikononi mwangu na mimi nyuma nilikuwa mwalimu, haijawahi kutokea kitu kama hiki. Lakini kitu hiki kinatufundisha nini? Kitu hiki kinatufundisha ushirikiano, kwa sababu hapa wamekusanyika watu wa kada mbalimbali ambao wanafanya kazi chini ya halmashauri ya jiji. Kwa mfano, mkurugenzi yeye na management amechukua mpaka walimu kijijini huko wako hapa, madaktari wako hapa kijijini, madiwani tuko hapa. Kwa hiyo hii inafundisha kuleta mshikamano wa kutoa huduma katika jamii ya Dodoma Jiji. Na nataka niseme nimpongeze Dr. Segamiko kwa mtindo huu. Inawezekana wakurugenzi waliopita hawakuona hichi kitu, lakini hichi kitu kinatujengea mashirikiano na uboreshaji wa ushirikiano wa ukaribu.
Uongozi na wachezaji wa Dodoma Jiji FC wamesisitiza kuona umuhimu wa kuwa na maandalizi mazuri na kufanya mazoezi ili kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu. Aliyasema hayo mkuu wa wilaya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweli alipotembelea timu wakati wakiendelea na mazoezi katika uwanja wa John Merlin jijini Dodoma.
Hatuko sehemu nzuri sana, lakini hatuko sehemu mbaya sana. Katika mechi 16 nafikiri tuna point 19. Wastani wa pointi 1 kwa kila mechi. Kwa hiyo tuna haja kama alivyoongea mwalimu, kwanza kama familia moja, kama timu moja, kuelewa nini kiko mbele yetu. Na mechi 14 tu za kujua hatima yetu, na tuna haja ya kuadjust pia malengo yetu. Sina yakini kama malengo tena ya ubingwa bado ni malengo sawa sawa, lakini ni vyema tukafikiria kuugusa jua ili tukiugusa mwezi kwamba tumefeli, bado tupo katika mafanikio. Kwa hiyo hebu tuweke malengo ambayo ni realistic, lakini pia tuweke mikakati ambayo pia ina uhalisia. Hilo la kwanza na la msingi. Mwalimu ameongea vizuri, tunakwenda kipindi kibaya, quite true. Ni kipindi kigumu hasa. Ni kipindi cha msipokuwa na utulivu, msipokuwa na kuelewana, cha kufarakana kwelikweli, cha kushutumiana kwelikweli. Ni kipindi cha timu zingine zitakuwa na mikakati ya uwanjani, mikakati ya nje ya uwanja. Watakuwa na wachambuzi, wataongea tofauti tofauti. Wataongea negative kuhusu sisi, kuhusu baadhi ya mechi and all that. Lakini ushauri wangu na nasaha zangu kwenu ni tubaki kuwa timu kimoja, tuongee lugha moja kama timu na kukumbushana malengo ya timu yetu. Sisi tucheze mechi moja baada ya nyingine, mwalimu. Ndio ushauri wangu. Mechi moja baada ya nyingine. Tusicheze mechi zote kwa mara moja, yani ni nadharia ambayo haina uhalisia.
Kwa upande wake, katibu mkuu Dodoma Jiji FC Johnson Fortunatus alikuwa na haya ya kusema.
Yeah, well and good. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeresume kambini tena kwa ajili ya mwendelezo wa ligi kuu katika mzunguko wa pili. Tumeanza mazoezi takriban tuna siku ya 10, 11 leo, lakini baada ya kukaa chini na walimu kukubaliana hayo maingizo mapya ambayo tumeingiza, tumeingiza wachezaji wapya wawili kwa maana ya kuimarisha eneo la ulinzi ambapo tumefanikiwa kumsajili mchezaji Abdi Banda, lakini pia mchezaji Mukrimu Isa kwa mkopo kutoka Singida Black Stars.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapa tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa na mimi Asteria Frenki. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.